Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu akinena, wenye hekima husikiliza. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga akiwa katika maombi aliona maono juu ya rais na wananchi wa Amerika tarehe 21 mwezi wa 4 2021, na haya ndiyo maono yake.
Praise God, hallelujah. There are some things I'm seeing right now in the realm of the spirit.
Kuna kitu ninakiona sasa katika ulimwengu wa roho,
And this thing was going on in my heart.
na hichi kitu kilikuwa kinaendelea moyoni mwangu.
America.
Marekani,
There are some things that they will announce that cannot be okay to the people. President is going to announce.
Kuna vitu ambavyo rais ataenda kuvitangaza na havitakuwa vizuri kwa watu,
And there are some people I see standing against the new president
na ninaona baadhi ya watu wakiinuka kinyume cha rais
because of what he has said.
kwa sababu ya kile ambacho atakisema.
The same people who vote,
Watu wale wale waliompigia kura
they speak a lot.
watazungumza sana,
Say we don't expect that the thing you will speak out of the thing.
watasema hatukutarajia kwamba utaongea maneno kama haya.
It's like a new announcement. I'm seeing a president even now.
Ninamwona rais hata sasa.
After that speech, I'm seeing people moving on the Lord
Baada ya yale mazungumzo, ninaona watu wakiandamana barabarani
with the banner.
wakiwa na mabango.
I'm seeing there are many.
Ninawaona wako wengi.
California,
California,
New York,
New York
and the other city, it's a new name.
na mji mwingine ni jina jipya,
It's not a city, it's like
sio jiji tu, ni kama
kama kibilaya fulani vile. Kwa sababu I think America the wana majimbo. Si ndio hivyo? Sasa majimbo manake ni kama mkoa, si ndio hivyo? Lakini na pia kuna kimji kingine kidogo tu, lakini kina watu wengi. So I'm seeing it
kwa hiyo ninaliona hilo
in the other places. It is not good,
na si nzuri,
but I'm seeing it and it's going to happen.
lakini naona linaenda kutokea, sio mbali,
It is not far, because even now I'm watching.
kwa sababu hata sasa ninatazama
I'm watching. There are some things that I'm seeing people, the Lord is standing against president
kuna baadhi ya vitu, baadhi ya watu barabarani wameinuka kinyume cha rais
after the speech that is going to speak.
kwa sababu ya maneno ambayo ataenda kuyazungumza.
So I saw, no, no, this, no, this, and I saw his picture and some people, yeah, I saw his picture,
Nimeona picha yake
him and a vice president, yeah.
yeye na makamu wa rais, na si mbali, ni karibu mno.
And it's not far. It's too close. So let us pray for the mouth of the president
Acha tuombe kwa ajili ya kinywa cha rais
and what he prepared.
na alichokiandaa,
It's not going to please the people that is reading. Please the people,
kwa sababu hotuba aliyoiandaa haitaenda kuwapendeza watu,
because I'm seeing.
kwa sababu ninaona
And I'm seeing him standing, speaking, presenting
na ninamwona akisimama ili kuzungumza
the nation, America.
kwa taifa, kuihutubia taifa.
I'm seeing it.
Ninamwona hata karatasi naliona.
Even the paper. I'm seeing it. Lift your voice.
Inua sauti yako,
Say, Lord Jesus, be merciful to your nation, America.
sema Bwana Yesu,
They went through a lot.
Sisi si wajumbe wa habari mbaya, bali ni wajumbe wa habari njema.
Cover the
Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliongoza maombi kuomba kinyume na jambo hili.
Lord Jesus Christ, cover the nation America. We cancel any kind of confusion against the nation America.
In Jesus' mighty name, we pray and I believe. Amen. I want you to pray
Yetu ni kuomba
about to do is the work of God.
kwa swala la kutenda ni kazi ya Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.